Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mapacha. Kuhisi uchovu katikati ya safari. Kuanzisha jambo litakalofuatiliwa au kuzungumzwa na wengi. Utaulizwa maswali ya mitego na utajua namna gani ya kuyapangua na kujibu. Kuna baadhi ya watu watadhihirisha upendo wao kwako. Kwa baadhi yenu mpo katika hali ya kukata tamaa kwa jambo. Tambua changamoto ni njia au daraja lenye kukusogeza kimafanikio. Usiruhusu udhaifu uingie katika moyo wako na ukajenga fikra potofu akilini. Chagua njia bora itakayokuvusha. Kumpata mtu ambaye unahisi atakufaa kuwa naye kwenye malengo. Hautokuwa tayari kumsahau mtu uliyeachana naye. Kutopendezwa na sehemu yenye mikusanyiko ya watu wengi. Hivyo unaweza kuhahili kupita sehemu hiyo au kupita kwa aibu. Kupaliwa na chakula mdomoni. Kupatiwa kiasi ulichokuwa unakihitaji. Hutohitaji kuongopa kwa jambo. Kuelezea uhalisia wa kitu. Mtu kukuamini kwa haraka sana. Siku yako itakuwa njema kutokana na mengi yatakayokupendeza. Nyota ya ndoa. Kupatiwa historia ya utotoni. Kumuuliza mtu kitu kwa namna nzuri ya kumsaidia. Utakataa kujishusha kwa mtu. Kumuona kinyonga sehemu itakujulisha kuna mtu utakayetengana naye. Kwa baadhi yenu mtaongeza eneo au biashara. Utafikiwa na mtu mwenye kuhitaji usaidizi kutoka kwako. Kutoa idhini ya mtu kupatiwa kitu na ikafuatwa. Kuhisi wengi wanaitamani nafasi ulionayo. Utakuwa mkali kudhibiti kitu. Kuingiwa na hofu kwenda sehemu. Kufurahishwa na mtu aliyekusifia. Kufikiria kujiendeleza kwa hapo ulipo. Ndoo, masiku yajayo kuanzia sasa, utapata taarifa yenye kukufurahisha au kukuhuzunisha. Nyota ya mizani. Kupata ndoto itakayokukumbusha jambo. Usiku kulala kwa kuweweseka. Kutomjali mtu tena baada ya kuumiza moyo wako. Kufanya jambo lifanyike kwa muda mrefu. Kukumbushiwa kitu ambacho ni mgumu kukifanya. Kutarajia kuvuna ulichokipanda. Moyo wako kushtuka mara kwa mara. Kutamani kujua mengi kwa mwenza wako. Kufahamu kuwa mtu anadhulumiwa. Nyota ya mbuzi. Kuchafuka nguo sehemu utakayoketi. Mtu kufaidika kwa kitu ulichokihangaikia wewe. Mtu kujisahau na kuongea jambo mbele yako. Kuona umuhimu wako unatambuliwa na wengi. Kuomba nafasi ya kutoka na mtu kimatembezi. Kuhisi mtu anafanya maamuzi ya kukurupuka. Hautohitaji kuwa mshauri mbaya kwa mtu wako wa karibu, japokuwa ni mkaidi sana. Utapata majibu uliokuwa unayahisi. Mtu atakuelezea changamoto anazozipitia kwenye mahusiano na atahitaji ushauri kutoka kwako. Mbuzi, tumia hekima na busara kumwongoza mtu na kufanya maamuzi mazuri kwa anayekuamini. Nyota ya ng'ombe. Kuishiwa la kuongea kwa mtu baada ya kuzungumza naye sana. Kujihisi ni mwenye furaha mno bila kujua ni kwa nini. Ng'ombe, kumbuka moyo wako unayajua usiyoyajua. Kuna heri kubwa inaendelea kukufikia. Utamwapiza mtu ili kujua kama anasema ukweli. Kupatana na mtu vizuri ila hutomwelewa mwelekeo wake. Utachekeshwa kwa jambo litakalotokea. Kupata mtu wa kukujua vizuri ukiwa unapitia hali fulani ni nini kifanyike kwako. Utakuwa na nia kutekeleza kitu. Utapewa taarifa ya mtu itakayokushtua kwa kuwa alikuficha kwa muda mrefu. Utajitahidi kuwa muwazi kwa mtu unayemwamini. Kuacha fikra potofu kichwani mwako ziondoke. Nyota ya mashuke. Kukusanya kitu kidogo kidogo kwa muda mrefu na kwa sasa kupata kikubwa. Mtu kupunguza mazoea na wewe. Kutafuta namna ya kupata hitimisho la jambo. Kumkumbusha mtu tukio lililopita. Kuorodheshwa kwenye idadi ya nafasi muhimu. Kubisha kitu mpaka utakapothibitishiwa. Utapata uthibitisho wa mtu uliyekuwa ukimuhisi si mwema kwako.
Mtu kukufokea bila sababu ya maana. Kushukuliwa kwa jambo ulilolifanya. Nyota ya Simba. Utaongea ukweli utakaofanya mtu akupende. Utajitahidi kutafuta usawa kwa mtu. Kuonesha chuki baada ya mtu kukukosea. Hekima yako na busara ndizo hufanya uwe karibu zaidi na wanaojitambua. Kwa baadhi yenu mtapokea malipo mazuri yatakayokuwa nje ya mshahara kwa waajiri wenu. Kupitia hali ya msongo wa mawazo. Kukosa ulichokihitaji. Kufikia hatua ya kusema kuwa umechoka au kuchoshwa na kitu. Kufananishwa na jamii ya watu fulani. Nyota ya Punda. Kutoa ushahidi wa ukweli. Kuhudhuria vikao vya kikazi. Kuhisi mtu anaogofya kukwambia ukweli. Utajua anachokifikiria mtu. Kwa hali hiyo itakujia ghafla tu. Kuwa na nyakati ngumu za kuwa na mtu. Kuitetea hoja ya mtu baada ya kuona watu wakimpinga. Utaaminika na kushirikishwa kwenye majukumu fulani. Nyota ya Mshale. Kuhisi moyo wako hauna amani. Kutarajia mengi ya kufikie. Kufanya chaguo tofauti na ulilolipanga. Kuhamasisha kitu kiweze kukubalika. Hautohitaji kutoa ahadi kwa mtu. Utaamini na kuthibitisha ukweli utakaopatiwa. Nyota ya Kaa. Kuwa na mambo mengi yatakayofanya uchoke. Kupendwa na mtu ambaye huna hisia naye. Kuona kitu angani kitakachokushangaza hasa nyakati za usiku. Ni kitu pekee kwako kitakachokufikia. Kumfundisha mtu kitu cha kufanya. Nyota ya Samaki. Kuchelewa kazi kutokana na hitilafu ya usafiri. Utakuwa na hasira za haraka na kutotaka kuelewana na mtu kwa muda huo. Utajua kitu baada ya kukaa kwa muda mrefu na kutafakari. Kusikiliza habari ya kitu ulichokiona. Utashangazwa kwa taarifa za uongo ulizozushiwa au kuzushiwa mtu. Nyota ya Nge. Kughairisha safari. Kuona kitu kizuri cha kumnunulia mtu. Kununua dawa za kupunguza maumivu. Kumwachia mtu kitu kitakachomfanya akukumbuke. Kumkanya mtu kujihusisha na makundi mabaya. Kumfanyia mtu jema atakalo kushukuru kila wakati. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.